Wachana kamera.
With us, wale wamekuja. Thank you so much. I want to briefly say that Hillary, as much as we've not been,
Sisi ambao tuna shape society tulikosea wapi? Mwalimu alitoka shule Thursday akienda holiday aje abadilishe jamii. Leo tumewapelekea mzoga. Hii familia imemalizwa ama imejengwa?
Is going to open a new chapter and a chapter that will bring change.
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo yametendeka. Tunaweza.
Sisi tunashukuru sana mkiwa na sisi pamoja, tunajua mmoja wenu alikuwa kwa roho yenu. Nilisema tungeanza na rafiki yake ambaye angetupatia.
Kikali sana. Naombea familia ambayo iko njiani kufika, msaidie katika tushirikiane pamoja tuone kama na ambaye wakati wote ako tayari kusaidia. Wakati pia kuna mwalimu mwingine hapa pia nitampa nafasi na Steven kuja kidogo. Hata ndugu yangu Bach ako hapo anaendelea kumhudumia. Bahati mbaya nilipata akiendelea.
Na niko na huzuni sana, kila wakati tunapoteza walimu, wanabodaboda, tunapoteza vijana wadogo sana. Huyu kijana Ochieng hata ni kijana ambaye hajaoa, hana hata mtoto, ameuawa. Ni kijana ambaye alikuwa anajitafutia. Tuko na huzuni na what we want is justice for Ochieng. No justice, no peace. No justice, no peace.
Kwa tendo hili ambalo lilifanyika kwa Mwalimu Ochieng ni tendo ambalo sisi kama wakaaji wa Garissa ama wanabodaboda ambao sisi tunafanya kazi hapa Garissa hatujapenda, hatujakuwa na furaha, kwa sababu hii si kosa la kwanza, imekuwa kama kawaida sehemu ya Bulamzuri. Sisi kama wananchi ambao tunaishi hapa Garissa tumekosa haki, sio wale bodaboda, sio wale ambao wanafanya kazi katika sehemu hizo, hata wale ambao ni watu wa mijengo bado wakipitia sehemu hiyo wanapatana na wale wahuni. Sisi tunataka kuambia serikali hii ya Garissa, ikiwa wameshindwa kusimamia usalama katika eneo hilo, sisi kama wanabodaboda, sisi kama wakazi wa hapa Garissa tuko tayari kuingia huko na kuweza kutafuta wale ambao ni wahalifu, kwa sababu hawa wahalifu hawatoki sehemu nyingine. Hawa wahalifu ni vijana wao na wamekubali kuwaficha.
My message go to this government of Kenya. If they can't protect the right, the inherent right of the teachers, let them transfer all teachers from northeastern part of Kenya. Let us go back to our local home and all shall be well. If learners in this place don't want to learn, if the society is not supporting education, let all teachers be taken back to their home and let them teach themselves. Let them be taught by their parents.
Jambo ambalo linaendelea Garissa linasisitiza kabisa, na tunasema kama kuna justice, sisi kama wananchi tutachukua sheria kwa mkono wetu. Kijana amefundishwa hadi university, hajafanya kazi hata miaka moja, na tayari anarudi nyumbani akiwa maiti. Justice! Justice! Justice!
Mimi nimeshuhudia watu wengi sana wanaumia kuhusu hii bodaboda sector. Wengi wananyang'anywa simu, wanauawa, alafu wakishikwa hapa station wanaachiliwa kwa ile, wanatoa token. Wanatoa token kudhuru mlango wa nyuma, wafikishwi kotini. Mimi nataka justice ya Ochieng ipatikane juu sisi tunatoa fare kutoka nyumbani kwetu tunakuja kufanya kazi, lakini kumbe tunakuja kumalizwa na watu wa hapa.